Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi ambayo tunapata nafasi ya kutafakari ukuu wa Mungu na kupata maarifa yenye kutusaidia kuishi hapa duniani pamoja na kuendelea kumpendeza Mungu na wanadamu. Na nikukaribishe sana na tuanze ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kabla hatujaanza moja kwa moja kujifunza na baadaye maombi, niendelee kukusihi sana, pata muda wa kwako binafsi wa kufungua moyo wako kwa kumshukuru Mungu kwa kutubu na kuungama yale yote ambayo unayajua ama huyajui yaliyo machukizo mbele za Mungu, kwa sababu tunafahamu kama wanadamu tuna madhaifu mengi. Lakini omba neema ya Kristo ikufunike, vazi lake Kristo likufunike katika moyo wako, likufunike maisha yako. Lakini ukiendelea kuiombea siku yako ya leo, ili damu ya Yesu Kristo iendelee kuwa sehemu ya ulinzi katika maisha yako, jina lake liendelee kuwa sehemu ya ulinzi katika maisha yako, ili uweze kusimama na kuendelea katika kutumikia jamii, lakini pia kumtumikia Mungu. Katika siku ya leo na wiki hii tutakuwa na somo maalum ambalo linazungumza habari ya kusamehe na kusahau. Kusamehe na kusahau ni somo ambalo yamkini umewahi kujifunza, lakini ningetamani upate nafasi ya kujifunza tena na tena, kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila kukicha. Kwa hiyo tutajifunza wiki hii, siku hizi tano, tutakuwa tukiangalia somo linalosema kusamehe na kusahau. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunapozungumza kuhusiana na hili somo la kusamehe na kusahau, ni kati ya mambo ambayo yamekuwa sababu ya watu wengi kushindwa kuona baraka katika maisha yao, kushindwa kusamehe na kushindwa kusahau lile kosa ulilotendewa. Imekuwa ni kati ya mambo ambayo ni changamoto sana kwa watu ambao tunamwamini Mungu na watu wa dini tena ambao tunasema tungetamani kuurithi uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo liko sensitive. Sasa tunajifunza katika wiki hii kusamehe na kusahau, jambo ambalo ninajua katika hali ya kawaida ni gumu, katika maisha ya kawaida ni gumu, sio jambo rahisi. Kwa hiyo tunapoenda kuliapproach, kama unajua hujawahi kukosewa, hujawahi kuudhiwa, ni rahisi sana ukaona ni somo rahisi. Lakini kama umewahi kuudhiwa na au umeudhiwa leo, au pengine umetendewa jambo baya katika maisha yako, unaelewa jinsi ambavyo ni muhimu sana kujifunza somo hili ili liweze kukutoa hapo mahali, hatimaye uweze kuishi maisha yako ya furaha. Sasa katika kitabu kimoja cha Mwalimu Mwakasege, katika kitabu chake cha Jifunze Kusamehe na Kusahau, aliandika maneno haya akisema, kusamehe na kusahau ni tatizo kubwa. Kusamehe na kusahau ni tatizo kubwa ambalo linawazuia Wakristo wengi wasipokee majibu ya maombi yao toka kwa Mungu, toka kwa Mungu. Sasa nikiunganisha na haya maneno aliyozungumza, nimejaribu kuangalia katika utafiti wa hapa na pale. Utafiti unaonyesha kuwa kushindwa kusamehe na kusahau kunaweza kuwa na athari mbaya sana kwenye afya ya mwili, lakini pia afya ya akili. Ningeongeza pia katika afya ya kiroho pia kunaweza kukawa na shida kubwa kushindwa kusamehe na kusahau, kushindwa kusamehe na kusahau. Mfano tu, baadhi ya utafiti unaonyesha kwamba kushikilia hasira au chuki au jambo ambalo umetendewa kunaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Sasa haya sio kwamba ni pepo limekuletea magonjwa ya moyo, Ni kwamba kushindwa kusamehe kunaweza kukasababisha mfumuko wa magonjwa ya moyo. Tafiti zinaonyesha kwamba msamaha unaweza kupunguza shinikizo la damu na kuboresha afya ya moyo kwa ujumla, kwa maana ya kwamba moyo uliumbwa ili uweze kubeba amani. Moyo uliumbwa ili ubebe vitu vya amani. Haukuumbwa kubeba chuki, haukuumbwa kubeba Mizigo. Uliumbwa kubeba vitu vilivyo na asili ya amani, na asili ya upendo, na asili ya furaha, na asili ya kicheko na tabasamu. Kwa hiyo ukiona kuna jambo limekaa mwezi mzima ndani ya moyo wako, ujue ni sawa na kuweka gari, kubebesha gari la tani 2, ukabebesha mzigo wa tani 20. Halitaweza kwenda. Lakini pia tafiti zingine zinaonyesha kwamba watu ambao hawasamehi wana uwezekano mkubwa wa kupata msongo wa mawazo na wasiwasi katika maisha yao. Kuwa na wasiwasi, kuwa na hisia, wakati mwingine tena hisia sio nzuri, hisia mbaya. Unakuta mtu ana hisia mbaya kila kukicha na kila wakati, kila jambo, kila mtu anayemwona anamuhisihisi huyu mtu anaweza akawa sio mtu mzuri. Lakini pia wanaeleza watafiti kwamba msamaha unaweza kusaidia kupunguza viwango vya wasiwasi na msongo wa mawazo na hivyo kuboresha pia afya ya akili. Lakini pia kushindwa kusamehe kunaweza kuathiri usingizi. Watu unaweza kukuta umekaa usiku unafikiri ni hali ya kuwa mgumu au hali ya kuwa mtu mwenye uwezo ambao pengine usingizi haukusumbui. Lakini ukienda ukapima wakakwambia wataalamu, unaweza kukuta tatizo la kutokulala yawezekana ni kwa sababu ya shida ambayo imetokea kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na wengine wanajikuta sio tu kwamba wanapata shida ya kulala, kukosa usingizi, lakini wengine wanalala zaidi. Anaweza kalala siku nzima, na ole wako umguse akiwa amelala. Ole wako ujaribu kumsemesha chochote. Ole wako ujaribu kumwongelesha. Inawezekana ukafumua bomu ambalo lilikuwa limejifunga mahali. Lakini pia tafiti zimeonyesha kuwa watu wanaosamehe wana uwezekano mkubwa sana wa kuwa na usingizi wenye utulivu, mapumziko yenye utulivu mzuri. Sasa ndugu msikilizaji, leo ninapoweka huu msingi, natamani tu uweze kuona jinsi ambavyo kusamehe kuna umuhimu sana kwenye maisha yako. Kusamehe kuna umuhimu sana katika maisha ya familia yako, maisha ya afya yako, afya ya akili, afya ya kiroho, afya ya mwili wako. Kusamehe kunaachilia vitu sumu nyingi sana. Katika safari ya maisha ninatambua kabisa ya kwamba msamaha ni kama taa inayoongoza kutoka kwenye giza la chuki na hasira na kuelekea kwenye mwanga wa amani na upendo. Msamaha ni sawa na taa ambayo inaenda inamulika, inakupa njia ya kuweza kutoka kwenye hasira na chuki na visasi, kwenye hali ya kughadhabika na kwenye hali ya kuwa na ghadhabu na kuenda kwenye hali ya amani na upendo. Lakini kushindwa kusamehe na kusahau ni mzigo mzito unaoweza kuathiri afya yako ya mwili, ya kiroho, lakini pia na ya akili. Watu wengi unajikuta yuko njiani anaongea mwenyewe, mwingine utakuta amejifungia analia, mwingine unaweza kujikuta anajigonga kichwa chake, mwingine mpaka anafika mahali anasema hakuna maana ya kuishi kwa sababu ya kubeba vitu ndani ya moyo wake alivyokosewa. Ni jambo la muhimu sana kujifunza somo hili katika wiki hii, ikusaidie kuweza kutoka kwenye vikwazo ambavyo yawezekana vimekuwepo ndani yako kwa sababu tu ulikosewa mwaka ulipoanza na mpaka leo bado umebeba ndani ya moyo wako ya kwamba huyu mtu siwezi nikamsamehe, siwezi kumsalimia, siwezi kuongea naye, siwezi hata kumsaidia chochote. Kama wewe ni Mkristo, hili somo ni muhimu sana kwako kusaidia ili uweze kujitoa kwenye hilo eneo ambalo umenaswa ukidhani ya kwamba tatizo sio la kwako, lakini kiukweli aliyekukosea kakuletea mzigo, na huo mzigo huo umekubali kuubeba. Ni heri ukautua, kwa sababu moyo wako haukuumbiwa kubeba chuki. Na kama vile maji yanavyosafisha uchafu kwa kutumia sabuni, ndivyo ambavyo tunapojifunza somo hili la msamaha, neno la Mungu ni sawa na sabuni, lakini pia msamaha ni sawa na maji ambayo yanasafisha roho zetu na kutuletea karibu sana, kutusogeza karibu sana na Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza msamaha, ukichukua neno la Mungu ambalo huwa linatakasa, lakini ukichanganya na maarifa kuhusiana na kusamehe, unaweza ukaona ni sawa na maji ambayo yanaondoa uchafu ndani ya mtu. Kwa hiyo kimsingi, Msingi wa somo hili natamani tu uone mambo yafuatayo. Moja, msamaha ni zawadi tunayojipa wenyewe. Hii sio zawadi ambayo unatakiwa usubiri watu wakupe. Usisubiri mpaka mtu aje kwambie au lazima mtu aje kushinikiza. No, msamaha ni zawadi ambayo unahitajika kuitengeneza mwenyewe kwa sababu ina faida kwako. Kitendo tu cha kuachilia mzigo wa chuki na kuruhusu amani ya Mungu kutawala ndani ya moyo wako ni faida ambayo anayefanya hivyo anatengeneza faida kwake na baadaye na kwa watu wengine. Lakini jambo la pili, kama vile Mungu anavyotusamehe dhambi zetu na kutokuzishikilia daima, ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa kujifunza tabia hii ya Mungu ya kusamehe wengine ili tuweze kuishi maisha ya furaha na utulivu na amani na kuwa na uhuru. Unajua, wakati mwingine ukiwa umebeba hasira ndani ya moyo wako, unashindwa hata kuonana na wenzako, unashindwa wakati mwingine kuzungumza, unashindwa kuwa na uhuru hata kama uko kwenye nchi ambayo iko huru, unashindwa wakati mwingine hata kuzungumza na mtu umpendaye. Kwa nini? Kwa sababu umebeba ndani yako mzigo. Sasa hii tabia ya Mungu ya kusamehe tunahitaji kujifunza, na ndio maana tunajifunza hili somo. Lakini pia jambo la tatu, msamaha ni daraja linalotupeleka kutoka kwenye maumivu yaliyopita hadi kwenye matumaini ya kesho. Maumivu ya jana tunahitajika kuyaacha, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tuna matumaini ya kuendelea mbele, kesho yetu iwe nzuri. Lazima tujifunze kuachilia, kuondokana na yale maumivu. Ili tuondokane nayo, jiwekee malengo ya kusamehe. Malengo ya kusamehe. Kitendo tu kitendo cha kiroho kinachotuwezesha kuponya majeraha ya zamani na kutujengea mahusiano mapya. Sio kitendo cha mpaka uwekewe mikono. Ni wewe tu kusema nimeachilia. Ni wewe kusema ninasamehe. Kwa sababu hata kama ni kitu kilifanyika, hauna namna ya kukileta tena. Kiliharibika, hauna namna ya kukifix. Maji, wanasema Waswahili, yakimwagika yamekwisha kumwagika, hauwezi kuyazoa. Lakini jambo lingine la nne, katika kila tendo la msamaha tunapata nguvu mpya ya kuendelea mbele, tukijua kuwa Mungu yupo nasi katika kila hatua ya safari yetu hapa duniani. Kwa hiyo kila unapokuwa unasamehe, unapata kibali zaidi kwa Mungu, unapata nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu usiposamehe ni sawa na mtu ambaye amepigwa miguu yake, hawezi kuendelea mbele. Lakini unaposamehe, maana yake umeweka pain killer, unaendelea na safari. Kwa hiyo kusamehe ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapojifunza kusamehe na kuachilia, tunajifunza pia kuishi maisha yenye amani, furaha, baraka na utoshelevu tele na furaha katika maisha yetu. Msamaha, kama tulivyosema, ni zawadi ya kiroho inayotuwezesha kuishi kwa upendo na huruma, tukijua kuwa Mungu anatupenda na kutusamehe daima, na sisi tunatakiwa kusamehe na kupendana zaidi. Tuungane pamoja na maneno ya Paulo katika kitabu cha Warumi 14:19 pale anaposema, basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Na Mfalme Daudi pia katika Zaburi ya 34 mstari wa 14 anatukumbusha akisema, wache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Utafute amani ukaifuatie. Maneno haya yanaweka msingi wa somo letu la kusamehe na kusahau, kwamba ni shauku kwa kweli ya Mungu kutuona watoto wake tukitafuta amani pamoja na mambo yanayofaa kujengana, na sio kutafuta vita na kulimbikiza vitu vyenye chuki ndani ya mioyo yetu. Hatukuumbwa namna hiyo. Hata kama ungejitahidi, ungeweka ukasema kuanzia leo aliyenikosea sitafanya hiki kwake, sitafanya hivi. Anayeteseka sio yule unayemchukia, anayeteseka ni wewe. Kwa ni muhimu sana kuachilia. Tafuta yale ambayo yanajenga, acha yale yanayokubomoa, achana na yanayokutesa, achana na yanayokuumiza. Na si sawa kwa Mkristo kubeba vitu vinavyokutengenezea hasira na chuki ndani ya moyo wako. Usiridhike na hiyo tabia, usiridhike na hiyo hali. Ni hali ambayo shetani anataka uendelee kuwa mtumwa wake. Na kupitia sasa somo hili, Nina imani kubwa kwamba mahusiano, urafiki na undugu pamoja na ujirani uliokuwa umeharibika kwa sababu ya kukoseana, kwa sababu ya kuudhiana, unaenda kujengwa na kuimarishwa kwa neema ya Kristo, kwa neema ya Kristo. Ningependa kukuacha pia na maswali mawili ambayo ni ya kukufanya utafakari kuhusiana na somo hili la kusamehe na kusahau. Swali la kwanza nasema, je, kuna mtu katika maisha yako ambaye umeshindwa kumsamehe? Kama ndio, somo linakuhusu. Kama ndio, tafakari jinsi ya kushikilia hasira na chuki dhidi ya mtu huyo kumekuwa kunaathiri nini kwenye maisha yako. Jipe muda, tafakari, utakuja kugundua yako mambo mengi mazuri yanaathirika kwa sababu tu ya kutokusamehe. Swali la pili ni je, unajua kuwa kushindwa kusamehe kunaweza kuzuia baraka za Mungu katika maisha yako? Kama ulikuwa haujui, tafakari, soma neno la Mungu, utagundua kwamba kushikilia kutokusamehe ni moja ya kitu ambacho kinakuengua hata katika utume. Kwa sababu kwenye sala ya Bwana anasema, Bwana utusamehe kama jinsi tunavyowasamehe tuliowakosea. Kwa hiyo kama unaona hujasamehe, hebu tengeneza njia yako, kwa sababu kuna baraka hautaweza kuzigusa, hazitakuja kwako. Hili ni neno la Mungu linakuonyesha na sio kwamba ni maneno yangu. Kwa hiyo tafakari jinsi ya msamaha unavyoweza kufungia milango ya baraka na majibu ya maombi yako. Maswali haya yanatusaidia ya kutafakari kwa kina juu ya umuhimu wa msamaha na jinsi unavyoweza kuboresha maisha yako kwa kuachilia chuki na hasira ili uweze kupata kushikilia upendo, amani, furaha na utulivu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kuwa Mungu tumeanza kujifunza siku hii. Katika jina la Yesu Kristo ninakusihi, msaidie msikilizaji huyu na mtazamaji huyu aweze kutafakari angalau haya maswali na maneno ambayo tumezungumza katika utangulizi huu, ili aweze kumuimarisha na hatimaye aweze kusimama imara katika maisha yake, sio leo tu, lakini katika maisha mengine. Mjalie awe mwalimu wa wengine, mjalie kuweza kujua ya kwamba neema yako ipo ili kutusaidia kwenda mbele. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya tukiamini, amen. Ndugu msikilizaji, naomba upokee baraka za Mungu sasa. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya tukiamini, amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, basi usisahau kusubscribe channel hii ya Ibada ya Kiswahili, ikiwa ni pamoja na kushare link kwa watu wengine, ili ujumbe huu wa kuponya uweze ukapita kwenye ndoa zetu, ukapite kwenye urafiki, ukapite kwenye uchumba, ukapite katika familia na koo zetu na mataifa yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakuacha na amani ya Bwana. Basi tukutane wakati mwingine.
Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako, e Baba.